Katika kandanda, baada ya kusaini kandarasi mpya ya miaka 2 kuendelea kuinoa timu ya Arsenal, kocha Mfaransa Arsene Wenger amesema kwa sasa analenga kutoa ubingwa wa England msimu ujao baada ya timu hiyo kumaliza kwenye nafasi ya tano msimu uliopita. Wenger amesema anaipenda sana timu hiyo ya Arsenal, hivyo kuongeza kwake mkataba kunafanya aje na mipango mipya ambayo wanahakika itasaidia kuipa mafanikio timu hiyo ya kaskazini mwa jiji la London. Taarifa zinasema mabosi wa Arsenal watampa kocha huyo kiasi cha paundi milioni 100 kwa ajili ya usajili wa wachezaji wapya kwa msimu wa 2017-2018, kiasi ambacho pia alikitumia msimu uliopita. Kuongeza kandarasi kwa Arsene Wenger kunamfanya awe kocha aliyeinoa timu hiyo kwa muda mrefu zaidi, kwa maana atakuwa amefanya kazi na timu hiyo kwa kipindi cha miaka 23. Sawa, lakini katika habari zingine kwa ufupi tu, katika kombe la dunia la vijana kule Korea ya Kusini, Zambia imetoa kimasomaso Afrika, wamefuzu kuingia hatua ya 20, wameingia hatua ya robo fainali leo hii, wamefunga Ujerumani bao 4-3.
Miaka 20.
Kesho Senegal na Mexico mapema kabisa saa 4:30 asubuhi.
Na
Unajua Korea Kusini ipo mbele ya Tanzania kwa masaa 6, kwa kule itakuwa 10:30, huku itakuwa saa 4 asubuhi.
tane. Okay.
Usikose eh?
Nimekushangaa tu kidogo ulipokuwa unacheka kama Wenger atatoa kikombe mwaka huu.
Sijacheka bwana.
Tuelekee